Tunaona ni ya kawaida, lakini pale yanapozidi kidogo ndipo tunaona ni vizuri tuyazungumze. Unaona hapo kwenye bodi mwalimu anasema taasisi peke yake haiwezi ikafanya hizi kazi za amani, umoja na maendeleo, inabidi ishirikiane na serikali na watu wengine. Na unasema kweli, siasa ni nini? Siasa ni mambo yote ya wananchi, mambo yote ya watu, afya zao, maisha wao, haki yao ya kuishi, haki yao ya kutembea kwa uhuru, ndio siasa. Na viongozi wa siasa ni wale wanazo ya kubaliana na wananchi ili wawaongoze kwa kiwango ambacho wananchi wanaridhika, wanavyotazamia mambo hayo yasimamiwe. Ndio siasa. Kwa hiyo tuseme mpaka sasa tumekwenda vizuri. Kazi yetu ni kubwa ni kuangalia maeneo ambayo ni magumu kidogo, na tunawaleta wahusika pamoja wanazungumza. Tumefanya hivyo. Huku Zanzibar tumefanya mara nyingi tu, na viongozi wetu tumezungumza nao vizuri. Hapa tumefanya hivyo kuna wakati vyama vyetu vilikuwa vinapata shida ya kuongea ongea, tuliwaleta pamoja wote wakatuheshimu, wakaja siku mbili wakaongea, wakakubaliana. Na sasa hivi nafurahi kwamba wameweza sasa kurudi. Tuliwashauri wana sheria yao inayowaruhusu kukaa pamoja kuzungumza mambo yao ya siasa pamoja kama vyama na kama kuyapeleka bungeni au kwa sasa hivi wanafanya hivyo, na ndugu Shibuda ni mwenyekiti wao. Kwa hiyo hatutaki kuonekana tunajiingiza kwenye siasa, kwa mfano wakati wa uchaguzi huu kutetea mtu, kumsaidia katika uchaguzi. Hilo sio kazi yetu. Wala hatutaki kutoa maoni ya kisiasa ambayo yanaashiria kwenda upande fulani. Sio kazi yetu. Lakini la muhimu ni kuona kwamba wanaendesha siasa kwa misingi. Kwa mfano, uchaguzi unakuja na tunataka uchaguzi uwe wa amani, uzae umoja. Baadaye, baada ya uchaguzi watu watulie, washughulike na maendeleo yao. Hiyo ndio maana yake. Na wamepata viongozi wazuri wanaoweza kuwaongoza. Kwa hatupeni, sheria ya uchaguzi yupo, katiba ipo. Tunataka washiriki wote tangu chini mpaka juu kabisa wafate katiba inavyosema na sheria ya uchaguzi inavyosema, wafate. Tusisikie au tutasikitika kusikia kwamba baada ya uchaguzi mtu anasema kura zangu zimeibwa, mimi walinionea, hatukuhesabu vizuri. Mwingine anasema oh, mimi nilizuiwa kupiga kura, nilikuwa na kadi sikuona. Tunataka wafate. Uchaguzi tunasema siku zote uwe wa wazi, uwe huru, uwe wa haki, kila mtu apate. Sasa tunajua binadamu huruka yake wakati mwingine yanazungusha zungusha mambo hayo madogo madogo yakitokea, uko utaratibu wa sheria wa kuyashughulikia, yasiwe chanzo cha vurugu. Kwa hiyo tunashauriana na wahusika wote kwa maana hiyo tu, kwa maana hiyo tu. Na sisi wenyewe tunajiepusha kwenda kugombea huko. Hatutaki kwenda kuonekana tena na sisi tuko huko. Usikie mzee Butiku tena anataka udiwani. Hapana.
Subscribe MCL Digital.